So aliyekuwa meneja wa Zari, Gaston Anton, ni kama ametangaza vita dhidi ya Zari na mashabiki zake ambao anawaita Z Hives. Unajua Beyonce ana wale mashabiki zake ambao anawaita B Hives. So jamaa anaita mashabiki wa Zari B Hives na ameeleza vitu vingi sana kwamba hawa mashabiki ni kama wamekuwa mashabiki maandazi. Kwenye video ambayo tulikuwekea hapa SnS kwenye moja ya story tulizoweka wiki hii, jamaa alikuwa akiwachana mashabiki wa Zari pamoja na Zari mwenyewe akisema kwamba anafikiri kuna muda Zari anawatuma mashabiki waende kwenye peji yake kumshambulia kwa sababu anahisi kuna mashabiki ambao anazungumza naye moja kwa moja, yani kwamba Zari ana wale katika mashabiki wake wengi wale wapo ambao wana access ya kuzungumza na Zari na wanapokea maagizo. So fahamu kwamba Gaston alishawahi kuwa meneja wa Zari na Zari alishatangaza kwamba ameacha kufanya naye kazi, na baada ya hapo ilionekana kama kuna shida ambayo ipo kati yao. So jamaa ameweka hiyo video akiwachana mashabiki wa Zari, Zari the Boss Lady, akisema kwamba siku si nyingi atapitwa na Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa anakuja kwa speed na ni mdogo, Zari kiumri ni mkubwa, pengine game sasa hivi inamtupa mkono na mambo kama hayo. So tuko hapa kuzungumza kuhusiana na hiyo kwa nini tumefika hapa kati ya meneja wa Zari akimwattack Zari na mumewe Shakib, lakini pia kumlinganisha na Hamisa Mobetto. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Escort Donald pamoja na Jacob.
Yeyo.
Inakuwaje?
Kama
Kwa vizuri eh?
Wo, yeah.
kama dawa.
Yeah.
So kabla tujaendelea kuhusiana na recap ya leo, nataka niwafahamishe kwamba tarehe 16 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya Jumamosi mwaka huu 2024 kule Tanga kuna tukio kubwa sana la ngumi ambalo limeandaliwa na Mafia Boxing, wanaita ngumi ya Tanga.
Yeah.
So mabondia ambao watahudhuria tukio hili kubwa kabisa ni Frank Shagembe, atakuwepo Juma Thabiti, Kato Machemba, Abdalla Twaha, Magoma Magoma, Cholo Amiri. Kwenye haya majina nafikiri inawezekana kuna jina lingine hujalisikia vizuri, ila lipo jina la ndugu yangu Karim Mandonga Mtukazi.
Tukazi.
Yeah, so Mandonga naye ni miongoni mwa mabondia ambao watakuwepo kwenye hili tukio kubwa kabisa ambalo hawa kampuni ya Mafia Boxing wameliita ngumi ya Tanga.
Unajua kwanza ndugu zangu, ukizungumzia ngumi Tanzania huwezi kuacha kuutaja mkoa wa Tanga.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Kiaje yani, kiaje?
Kwa sababu ya kihistoria kuna bondia Kamote ambaye ametokea Tanga, zamani alifanya vizuri sana kwenye ngumi, lakini pia unafahamu Mwakinyo vile vile ametokea Tanga, lakini pia Tanga kumekuwa na gym nyingi sana za ngumi.
Tanga.
Vijana wengi sana Tanga wanajifunza ngumi mitaani huko, imekuwa ni kama ni sehemu ya maisha yetu yani watu wa Tanga. Kwa hiyo ngumi kwenye mkoa wa Tanga ni sehemu sahihi. Naamini pia watu wakienda sasa kuangalia ngumi ya Tanga hiyo siku watapata
Mm.
Na
burudani kubwa sana, kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa sana.
ulichokisema unajua ni sahihi. Kwa sisi ambao kidogo tumetokea mikoa mbalimbali, uko ukisikiza radio ama ukifuatilia TV, ukiachana mambo mengi ambayo si kuna sifa nyingi za Tanga kwenye masuala ya michezo, wanasema kwenye mitaa wanaheshimu sana swala la michezo, yani ngumi na mateke.
Mm.
Hii tunazungumzia upande wa ngumi, lakini watu kujifunza zile nini
Yeah.
Karate.
karate sijui nini, yeah. Yaani wanasema mtu akitokea Tanga kijana fulani hivi ukaona uvaaji wanasema hata uvaaji tu unaweza kudefine moja kwa moja.
Mm.
Yeah, sasa achana hizo za kimitaa na nini.
Yeah, kwa hiyo
Hii tunazungumzia burudani, sehemu ambayo watu wanapigana kwa ajili ya kuonesha namna gani ambavyo wanazimudu hasira, vitu ambavyo wamefanya mazoezi kwa muda, namna ambavyo wamemsoma opponent wake and kuonesha wewe unaweza ukashinda kwa point ama kwa knockout, yani uwezo wako wa kupiga ngumi na kadhalika.
Yeah. Mm. Yeah.
So mimi katika vitu ambavyo waga na enjoy sana, ukiachana na kufuatilia soka, na enjoy sana boxing, yeah.
Kuhusiana na Tanga. Ni boxing. Okay, so watu wa Tanga ama wakazi wa Tanga, make sure unakaa tayari tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 siku ya Jumamosi pale Mkwakwani Tanga, kutoka kuna hilo tukio kubwa kabisa. Burudani za kutosha zitaambatana na kusindikiza tukio hili la ngumi ya Tanga. Au pia jab, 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 jab.
unajua jab, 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 jab. Jab right.
Hebu test kidogo mwanangu, unaona unafanyaga nini kwenye punch bag uko zako gym uko vizuri tu kuziweka nani?
Yeah, mimi niko vizuri. Ya si haba.
Kuna jamaa mmoja bodaboda anazichapa sana.
Sasa
Nilikwambia nikuweke naye vipi pambano unataka?
of course kama kuna hela.
Au sio?
Eka hela mezani hapo.
Mwanao anataka kuingia kwenye ngumi huyu.
Hiyo jamaa inabidi siku moja tumuingize chaka huyu.
Mm.
Tumtafutie pambano sehemu ambayo
Sasa mnipe mtu wa
Atamuua wewe.
tunamtazama sisi tu.
mnipe mtu wa nipeni mtu ambaye ni kilo zangu, weight yangu yani.
Anategemewa na mtoto anamtegemea huyo. Yule bodaboda ni weight
Yeah, sasa unakuta watu
Sasa yule
mnafanana yule.
mnafanana kila
hamna. Yule sio weight yangu.
Ana ngumi kama upepo.
Sasa yule sio boxer, yule Yule ni mtu wa karate alafu ngumi zake za
unajua mtu anapiga sehemu.
Boxing anapigana piga pia.
vuguvurugu. Hapigani boxing bana yule.
Ni kitendo cha kumwambia bana hii ni boxing. Sawa, hata kama anapiga karate, anapiga Mortal Kombat.
Sasa yeye akajisahau.
No, mtu wachezaji wangapi tumeona wanatoka UFC wanashiriki kwenye boxing.
Akajisahau yule. Mimi nipende mtu ambaye tayari ni mtu ambaye ni mchezo wake ni boxing. Mtu ambaye sio boxing ndugu yangu.
Yule mimi nishasema nitamtafutia mwalimu, nitamtrain. Wewe si unajifanya kuingia kwenye ngumi, pambano lako la kwanza na yule mwamba. Alafu mimi ndo meneja wake sasa.
Hivi ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu jamaa alikuwa anamzuka sana akasema anataka ingie kwenye boxing.
Mwaka jana hiyo.
Yaani akawa serious vya kutosha.
Nishanunua box na nini?
Una mtoto acha ujinga.
Of course nimenunua gloves nazo.
Una mtoto acha ujinga.
For fun mnafanya for fun.
For fun wapi?
For fun nafanya.
Anyway, so watu wa Tanga Mkwakwani pale tarehe 16, be ready kwa sababu ngumi ya Tanga inakuja kuonyesha kwa nini pengine Tanga inapaswa iheshimike kwenye masuala ya boxing na vitu
Kaeni tayari.
Tuko vizuri sana.
kama hivyo, au sio?
Na sio mapenzi tu.
So mapenzi tu.
So back to anaitwa nani huyu bwana Galactoni, eh? Jina lake naye bwana muda mwingine Gaston.
Gaston.
Gaston Anton.
Yes, Gaston Anton. Huyu bwana alikuwa meneja wa Zari, lakini inaonekana kuna bad vibes sasa hivi kati yake na Zari, labda hakuondoka vizuri, unaweza ukadhania hivyo, kwa sababu Zari aliandika akiwataarifu watu kwamba hafanyi tena kazi na jamaa, na aliandika kiroho safi kabisa.
Kiroho safi yani.
Yes, hakuonyesha kama kuna ubaya, ila kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa alikuwa anamwataki Shakibu pia, mume wa Zari, akisema kwamba ni village champion, yani ni kama champion wa bushi kule. Akamtaka jamaa wapande ulingoni wazichape, sababu Shakib pia unafahamu anafanya mazoezi, ni mtu wa kupenda kupigana pigana na vitu kama hivyo. Aliomba pia pambano na Harmonize kama nakumbuka Shakib kipindi fulani.
Yeah, nakumbuka, yeah, nakumbuka. Yeah.
Shakibu huwa unahisi huwa anafanya mazoezi ya kutafuta njaa au mazoezi ya kutengeneza mwili kwa kuonekana tu so seductive kwa warembo?
Nafikiri anajenga mwili pia.
Mi nachokiona Shakib ni mdau wa mazoezi, mdau yani anapenda mazoezi.
Lakini hizo zingine ni kama mizuka tu, eh?
Hizo mizuka tu, ila ile ni mdau wa mazoezi.
Yeah, so Gaston sijui nini ambacho kinaendelea kiukweli, mpaka kufika stage kama hii kurekodi video akimsema vibaya Zari, kwamba muda wake umekwisha kwenye game, umri umeenda, umeshasogea, yani kama jua ndo linaenda kuzama, na mpinzani wake kwa sasa ambaye anakuja kwa kasi kuchukua nafasi yake ni Hamisa Mobetto.
Du.
Umeona eh? Akiongea maneno kama haya tena mtu ambaye alikuwa kule kwenye sehemu ya management ya Zari, nafikiri kidogo inakupatia maswali mengi sana, lakini jamaa amesema kwa research yake ambayo ameifanya, hii sio research rasmi, kwa mujibu wa kile ambacho yeye amekisema, Zari ni wa 26 Afrika kwa kuwa na followers wengi, yes, kwa wanawake, lakini Hamisa wa 27, so ni kama Hamisa anamlia ndizi Zari.
Yeah. Wanawake. Anamfukuzia maana Hamisa na 11.2, Zari na 12.2.
Kwa Instagram, eh? Yes, point 2,
Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona hapo
11 na 12.
Hamisa na 11.2, angalia hapa point mbili, point nane ya.
Hebu kwanza ni cross check. Okay, Hamisa 11.8. Yes, alafu Zari kwa hiyo ina maana amemzidi followers 400,000 tu.
Zari ana 12.2. Yeah, sawa Zari, eh? Ni sawa eh?
Yes, 12.2.
Unaona anamfukuzia hapo. Sasa unajua why tunasema kuna shida kubwa, kwa sababu kama mlikuwa wote mmefanya kazi na pengine huyu jamaa vitu vingi vya Zari anavijua, washafanya kazi pamoja, ni kama familia imekuwa.
Yeah.
So leo mtu anapotoka na kuanza kumzungumza vibaya kama hivyo, mtu ambaye alikuwa akifanya naye kazi, akimsimamia kwenye kazi zake, unapata picha kwamba inawezekana hawa watu wametibuana kweli kweli. Huo ujasiri wa kutoka hadharani na kumponda mtu wako, lakini pia kuanza kumsifia mtu mwingine, utaelewa kabisa inaonekana wazi Zari na meneja wake, kuna aliyekuwa meneja wake, kuna vita kubwa pengine katikati hapa imetokea.
Yeah.
So maybe labda pengine ni Zari, maana anasikia jamaa ana tabia sana ya kumshambulia Shakib.
Yeah.
So yawezekana Zari hajapenda kile ambacho mchizi anakifanya sana kumwona
Kumshambulia mumewe. Yeah, lakini pia jamaa unajua kwenye hii Hamisa ni kama kamuingiza kitu kidogo kama ki highlight. Ila ugomvi wake mkubwa hapa ni Zari na mashabiki wake Z Hives.
Na mashabiki wake.
Shaelewa, anasema kwamba wanakuja kwenye page yake wana comment ujinga ujinga, akatoa sababu tatu, fact tatu za mashabiki wa Zari. Anasema sijui ni they are stupid, yani ni wajinga. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Anawatukana, kitu ambacho sidhani kama mashabiki wa Zari watamwacha salama, kwa sababu unajua timu Zari walivyo.
Hawezi.
Ameeleza vitu vingi sana na akasema kwamba inaonekana Zari ana baadhi katika mashabiki wake wale, kuna wengine ambao anawasiliana nao na anawaambia wakacomment nini kwa watu ambao pengine wako against yeye. Yani Zari anawatuma bwana akacommentini kitu fulani, pengine hata huwa anawaandikia wale wanakopi na kupaste, kwa sababu comment zao zimekuwa zinajirudia zile zile.
Kwamba wewe una depression sijui nini. Yani aina ya comment za hawa mashabiki wa Zari ambazo wamekuwa wakimwandikia huyu Gaston, anasema zimekuwa zinajirudia. So anahisi kama Zari ni kama huwa anawaandikia wao
Hivi.
Ona ngoja.
wanakopi na kupaste.
Kuhusu mashabiki wa Zari, huyu jamaa ashakuwazinguaga bwana mashabiki wa Zari, walimshambulia mtandaoni, walimposti kabisa.
Yeah. Alifanya nini? Alifanya nini?
Sijui alifanyaje.
Anyway, ilikuwa ni muda sana ile. Sasa nafikiri unajua iko hivi, mashabiki wana catch feelings kwa vitu ambavyo nawaelewa kwa sababu unaumiza hisia zao.
Hisia zao, yeah.
Sisi mimi muda mwingine sio wote, ninachokiongea ni mtazamo wangu. Kama mshabiki ambavyo anaweza akamdefend mtu wake na kumtetea vile ambavyo anaweza. Kwa hiyo I don't mind mtu kunijudge kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo kuna kitu sijui niliongea kitu gani, waka ni post huko mapicha na nini, maneno yakawa ni mengi sana.
Walimposti Instagram. Walimshambulia sana.
Unajua hao mashabiki ambao waga wanakuwaga wako ni damu kwa mtu fulani, hasa star.
Yeah.
Wanaonaga kama huwa hakosei. Yaani kama kila kitu kipo sawa.
Kama ni Mungu kwao.
So kwa lolote ambalo linatokea kwa mtu ambaye akiona kitu fulani hakiko sawa, ni lazima tutamind. Kwa hiyo manager, mimi naamini mtu ambaye anafanya kazi kwa kumanage vitu vya watu, kupush, si kuhandle na kila kitu, ni kama professional work, si ndio? Yaani kwamba wewe kama umefanya kazi na taasisi ama mtu chini yake kwa muda fulani, ikitokea umeachana, kuna muda unaweza ukafanya kazi na mtu mwingine kwa sababu hiyo ndo kazi yako. Na hata kama inapotokea sehemu fulani umemaliza muda wako, kama umeachana vizuri, inakutengenezea trust kupata gig sehemu nyingine, si ndio? Lakini kwa hiki ambacho nakiona kwa Zari na huyu jamaa, means kuna vitu behind maybe ambavyo havijawa sawa, mpaka kuona kwamba jamaa anaamua kureact kwa kumsema yale ambayo wanafanyiana moja kwa moja, sio kwa public, licha kwamba jamaa amekuja moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mambo ambayo mimi naona kwa huyu ni Gustavo Gaston,
Gaston Anton.
Gustavo tena.
Gaston Anton, jina kali sana.
Gaston.
Maybe yupo desperate na umaarufu, yani ameona tangu kuachana na Zari hazungumziwi, si ndio? Maybe ndio sehemu ambayo alikuwa anaitegemea katika masuala yake mbalimbali, and for now labda ameona hana cha kupoteza. Alikuwa anapenda in some ways kuzingatiwa katika engo hii, ameona kwa sasa hivi hapati hiyo nafasi. Njia pekee ambayo umeona itakuwa ni sahihi kuzingatiwa machoni pa watu ama kuzingatiwa kwa aina yoyote vile ni kumsema vibaya Zari. Lakini kitu cha pili nimeangalia katika engo kwamba huenda kuna vitu ambavyo wameachana, yani kwamba kuna bad blood kati yao, yani sio bure tu mpaka jamaa kuchukua hatua hii kufikia hapa ambavyo wameweza kufikia.
Yeah.
Lakini narudi pale pale kwenye jambo langu la tatu kwamba hii inamharibia yeye, kwa sababu kama ni manager itakuwa ni ngumu kwa mtu mwingine kuweza kumtrust kwamba inakuwaje, maybe tukifanya kazi ikatokea tumeachana vibaya, na mimi pia utanisema, utanianika mitandaoni, utatoa siri zangu. Na kama unavyojua mtu kuwa manager ni mtu ambaye unajua mambo mengi sana, mtu ambaye amekupa mamlaka kuendesha mambo yako, yani unajua siri nyingi, unajua technique, unajua kama sio nisemeje, yani asilimia 70 mpaka 80 ya mambo ambayo mtu unafanya naye kazi kwa kumpush vitu vyake unavifahamu pakubwa sana. Sasa kesho na kesho kutwa nani ambaye anaweza kukupa nafasi ya kufanya na wewe kazi tena?
Hakuna.
Unaona? So ndo vitu vitatu ambavyo nimeviona hapo kwamba jamaa yuko desperate na umaarufu, anapenda kuzingatiwa, ameona hii ndio liwe tobo kwake, kwa sababu kwa sasa hivi numbers zitaongezeka.
Yeah.
Sijui sasa unaona mtu mpaka anaweka mic, ana board, sijui anatoa maelezo na nini, ameamua sasa mpaka ku take side, kwa sababu unafahamu hakuja kuwa na positivity kati ya Zari na Hamisa Mobetto, so ameamua kumgusia mpaka Hamisa Mobetto yote ya nini.
Yeah.
How come mtu ambaye umefanya naye kazi kwa muda fulani sasa hivi unaamua kumsema katika engo ya ubaya, afu tena unaamua kwenda kwa ops? You see, yeah.
Yeah. Lakini nafikiri katika vitu ambavyo umeviongea kuna kitu kimoja ambacho kina make sense. Hamisa kuja kuchukua nafasi ya Zari. Najua kuna mashabiki wa Zari wengi hawatapenda kusikia hili, lakini ni ukweli usiopingika kwamba spidi ya Hamisa Mobetto ni kubwa sana, unaelewa, kwa maana ya mtaji wa mashabiki ambao wanaendelea kuwa nao huko social media.
Inazidi kukubwa. Yeah.
Na hawa watu hawa wa mitandaoni, mtu kama Hamisa, Zari, namba ya followers imekuwa inasaidia pia kuwasogezea madili makubwa.
Kabisa.
Mtu kishakuwa na followers wengi, obviously makampuni yatapenda kufanya kazi na wewe kwa sababu anajua ukitangaza bidhaa yao itawafikia watu wengi. Sasa Hamisa sasa hivi unaona amebakiza gap la followers 400,000 tu kumfikia Zari. Zari ambaye ukirudisha miaka kadhaa nyuma na Hamisa ilikuwa kama level nyingine tofauti kabisa.
Interval kubwa sana walikuwa wanachana.
Kumbuka Zari ambavyo alikuwa na mnyali Hamisa Mobetto kumsema na nini kipindi kile zimezuka ile scandal ya Hamisa kuzaa na Diamond Platnumz.
Yeah.
Zari alikwenda pale Clouds na Diamond kwenye interview, Diamond akamkana Hamisa. Unakumbuka vitu kama hivyo.
Akamkana. Yeah.
Vita iliyokuwa kipindi kile na namna ambavyo pengine Zari alikuwa anamchukulia Hamisa, angalia namna ambavyo meza imegeuka sasa hivi.
Hamisa naye unaona yupo katika zile standard ambazo wanasema yes, now wanaweza kumchallenge Zari in terms of brand, number pia ya following, kama unavyoona followers wanapanda kila kukicha.
Wanapanda kila kukicha.
So nafikiri katika vitu ambavyo jamaa ameviongea, kwa upande mmoja vina make sense. Ukienda pia kwenye umri, Hamisa ni mdogo kuliko Zari. Hamisa ana miaka 20 na ngapi sasa hivi?
Yeah.
20 na
20 na kitu, hajafika 30.
Oh.
yule si wa 90 na ngapi yule?
Yeah.
95, 96.
Sidhani 97, I don't know. Nafikiri tutaangalia Wikipedia.
Nafikiri hapo 97, 98 hapo.
Ingawa Wikipedia sometimes wao wanaweka za uongo. Yeah, lakini ana miaka 20 na kitu. Bado hajafika age, Zari kamwacha mbali sana. So unaona kabisa advantage ya umri pia bado inambeba Hamisa Mobetto. Kwa hiyo nafikiri kwa hiki ambacho amekizungumza kwa maana ya kasi ya ukuaji wa Hamisa Mobetto kwenye game 94.
Amezaliwa 94.
So
Means ni miaka
30.
ana miaka 30.
30. Yeah.
Bado hata hivyo kwa Zari ni mkubwa. Zari ana 30, anakaribia 40?
Akaribia 50 kweli yule?
Ana 40 na kitu nafikiri, 40 na kitu.
Hamna, yule anakaribia 50.
Anaitwa Zari Hassan, eh?
Yule hamna, yule 40 ba 40 kapita
I don't know kama ana 50.
Ngoja, ngoja.
bwana.
Ana 44.
Yule nani?
44.
Hamna bwana.
44.
Yes, 44 kitakuwa ni hivyo.
Hapana.
Mbona kama unataka awe na miaka mingapi? Hebu tuambie.
Yule kwa kumwangalia haraka haraka kama sio 49.
No, 44 hapo anaonyesha. Amezaliwa sikia sasa, Septemba 23 mwaka
Wanadanganyaga.
Yeah, ni 40 na kitu itakuwa ni sahihi.
1980.
Hamna, sasa maneno wewe.
Utaki?
Oh, okay, unataka kuniambia amechoka, kazeeka au nini?
Huyo 86.
86 umepunguza umri wake.
No, 70, huyu ni
70.
Hapana.
70 na
Hapana bwana. Hapana.
Kwa nini unasema hivyo kwanza?
Hapana.
hamna, huyu hamna bwana.
No, 40 na kitu, ni 44 itakuwa ni sawa.
44.
So ninachokisema ndo kile kile kwamba unaona kabisa Hamisa yuko pale, na ukiangalia deals ambazo Hamisa anazipata sasa hivi, mfano mzuri juzi tu hapa mtoto wake kapata deal la
Akimbilia 50 huyu.
Juve, yeah.
ubalozi wa Academy ya Juventus hapa Tanzania.
Academy ya Juve. Yeah.
Naona ni deal ambazo zina klasi fulani hivi, sio ya kinyonge kinyonge, sio deal sio ya kutangaza sio vitu visivyoeleweka na nini.
Yeah, tayari.
So angalia mambo ambavyo yanazidi kubadilika, na nafikiri jamaa ukiachilia mbali ugomvi wake na Zari kama inavyoonekana, kitu ambacho amekiongea kwangu mimi naona kina make sense ni hicho cha kwamba Hamisa soon atachukua nafasi ya Zari.
Yeah.
Mimi ngoja kidogo Jacob, kwenye Hamisa Zari hapo Hamisa kuchukua nafasi ya Zari.
Yeah.
Unajua kile ilivyo lazima ingekuwa hivyo kwa sababu nguvu ya Zari aliipata kipindi kile yupo na Diamond. Umeona kupata watoto, namba kubwa ya mashabiki aliipatia Tanzania.
Kabisa.
Yaani ukiangalia timu Zari wengi, yes, timu Zari wengi ni wa Tanzania.
Hata Hamisa pia amepata kwa sababu ya Diamond mashabiki.
Kwa hiyo utaona Zari muda mwingi yupo kule, lakini pia ile connection ilivyokata kati yake na Diamond tayari kuna kitu kilipungua, na sasa hivi unaona kabisa ndio tena mambo hayapo, labda pakitokee wakutane na Diamond kidogo ndio atazungumzwa nini, lakini hiyo sijashangaa kuona kwa nini pengine Hamisa nafasi yake inakuwa ni kubwa, kwa sababu kwanza yeye jinsi ambavyo amejiwekea maisha yake, tuliongea juzi kati hapa tukamwelezea namba ya michongo anayopata, maisha yake jinsi ambavyo anaishi mtandaoni, ame maintain ule ukubwa na namba yake inazidi kuwa kubwa zaidi.
Yeah. Kimemisi.
Kwa hiyo kwa Zari sishangai kuona kwamba Hamisa akiwa anamlia ndizi kwa sababu ya hiyo. Hamisa yeye anategemea sana sana mtaji wa mashabiki ambao wapo Tanzania. So ukimya wake hapa nyumbani pia unampunguzia mvuto na ushawishi kwa watu, tofauti na Hamisa jinsi ambavyo yeye amejiwekea standard.
Yeah, mimi nitaongeza hapo hapo. Unajua ni ukizungumzia upande wa standards kwa watu hao wawili, naweza nikasema zipo the same, hasa kwa namna ambavyo kila mmoja ameweza kujikeep umaarufu na fan base, si ndio? Licha kwamba mmoja bado anakuja, mwingine tayari ana hatua ambayo mwenzake anaitishia, huenda akaifikia na hata kuivuka. Lakini ninachokiongelea maybe ni upande wa pace, yani kwamba sawa, wapo katika sehemu ambayo wanazingatiwa namna ambavyo wanajitengeneza, namna gani unaweza ukapata deals, namna gani ambavyo fan base inaweza kaongezeka, unazungumziwa katika upande upi? Hamisa Mobetto katika vitu ambavyo amekuwa akijitahidi kuzungumziwa ni katika mambo mbalimbali. Yani maybe utamsikia sijui kahusishwa na mchezaji fulani, ma si so imetokea hivi, ma this ma that. Kwa uchache sana Zari ukitaka umuone yuko masikioni mwa Tanzania, uhusishe familia yake na familia ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz mwenyewe ama watoto. Yani kwa namna yote kidogo moto ndo unakuwa mkubwa, yani hapo unaona tension definitely rise, yani kwamba anazingatiwa kwa ukubwa sana.
Ndo hapo ndio watazungumzwa.
And kitu kingine nachoweza kusema maybe ni geographical area. Mmoja upo South Africa, Hamisa Mobetto upo nchini Tanzania, sehemu ambayo Fanbase ya Zari ili iweze kuzingatiwa upande wa Tanzania means ahusishwe na watu maarufu hapa nchini Tanzania, si ndio? Kitu ambacho hata upande wa deals kuna asilimia kubwa deals ambazo wanazipata sio balozi na nini waga means inabidi atoke South Africa aje hapa. Tunaonaga hizo gigs ambazo waga anazipata na kadhalika na nini, lakini naweza nikasema upepo ama fursa ambazo anazipata Hamisa Mobetto anazitumia vizuri na ipasavyo. Yaani ni namna ambavyo amekwisha kujitengeneza kwamba mimi nikitoka hapa nitaenda hapa bila kupumzika wala nini, kuliko ninavyomuona Zari ni kama tayari ile kasi yake kama ilivyokuwa zamani imepungua. Yeah, kitu ambacho kwa sasa hivi Hamisa anaweza asizungumziwe kwa kiki yoyote, lakini bado ukamwona yuko busy kwenye deals na vitu vingine vya kujiongeza ambavyo umaarufu wake anazidi ku maintain, lakini pia anazidi kuongeza fan base kila kukicha. Amini Hamisa, unajua ana sababu nyingi sana za kuzungumziwa katika kila engo. Unajua mpaka kuona kuna baadhi ya mastaa nje ya Afrika, sio wasanii wanamfollow, sio mara kipindi kile kuna kina Rick Ross na nani, kuna namna fulani hivi hata umri wake ambavyo ulikuwa unazungumzia bado unambeba, yani kwa urembo, namna ambavyo anajicare, yani ukipita kwenye peji yake ni safi, kila tangazo ambalo na nani anapata kwa ajili ya kulipush ni zuri, anavutia kwenye kila sehemu na ni she's real marketable. Sio kwamba simuoni Zari katika upande huo, lakini naweza kusema ni upepo pia umeweza kuchangia, ni kwamba kwa sasa hivi yeah,
Hivi nani Hamisa na Zari kwako? Nani kisu?
wote visu, wote visu.
Kwako? Hakuna kuzidiana. Nani kisu? Kisu kikali.
Nahisi ni jamaa kaniangalia kwa nani?
Tumekuuliza usio bwana.
Yaani jamaa unajua kuna namna kuna
Usimwangalie crazy bwana.
Jibu swali bwana.
kitu
Jibu swali bwana, vipi?
Jibu swali vipi?
Ni vitu vile tofauti. Maybe nizungumze katika engo gani? Ukihitaji mtu ambaye
Swali ni nani mzuri?
Nani mzuri kwako?
Usilete siasa.
Mambo sio nini?
wote ndio maana nataka
Wewe usisema hawezi kwa wote.
Haya, okay, sawa.
wewe unanifanyia.
Simple, simple and clear.
Nipe uhuru basi
Umepewa sasa hivi utoe zawadi ya kombe kwa mtu ambaye unaona ni mrembo kumzidi mwenzio, utampa nani?
Ballon d'Or ya uzuri.
Utampa Hamisa, utampa mmoja? Jibu, au utampa Zari? Jibu swali.
Yeah. Kumbe ni hili.
Usilete politics.
Hamisa Mobetto, Zarina Hassani.
Sasa unajua
Unajua nini babu? Vipi? Huyu vipi?
sikia mwanangu. Zari kidogo naona tuna vitu, ana vitu vyangu Zari.
Ah, kwa utampa Zari.
Zari ana vitu ni wazuri, lakini naona Zari ana vitu vyangu.
Ah, basi. Wewe swala utampa Zari, full stop.
Wewe si Zari.
Zari ana vitu vyangu.
Haya.
Kwako mzuri Zari.
Sasa kwa nini unipe uhuru nikazungumza? Kwa sababu unaweza mtu unaweza unajua inaweza
Uzungumza nini? Ushachagua?
Ushachagua vitu gani bwana?
Wewe swali ni kama multiple choice, umepewa A B C D.
ana material. Zari ana material.
Ah, basi ni Zari, au sio?
Dr.
Yeah.
Love. Hebu tuambie Dr. Love.
Mimi nitampa nani kombe? Obviously nitampa Hamisa.
Kwa nini? Mimi nilikuwa nataka sababu. Wewe nipe sababu. Okay.
Unasema kwa uzuri, si ndio?
Yeah.
Yes, kwa uzuri nitampa Hamisa. Kwa sababu bado ni mdogo, number 1.
Yeah.
Lakini pia nafikiri yani ana vitu vingi sana ambavyo in terms of urembo kidogo ampiga bao Zari.
So mimi ninamchukua
Ila ungeniambia nani anafaa kuwa mke, ningekwambia Zari. Yeah.
Kwa nini?
Zari ni wife material.
Na ndicho ambacho nilikuwa nataka kukisema hata mimi. Yaani ni mtuli.
Sasa mimi sijakuuliza kuhusu masuala ya mke au mume.
Huko ndo tumejiongeza.
Sasa uzuri wangu mimi kuniambia upande wa urembo.
Ukajiongeza mwenyewe.
Wewe unazungumzia urembo. Mimi ukiniambia kuhusu urembo nazungumzia vitu vingi.
Nani mzuri? Umesema Zari.
Zari ya sasa si wewe, kwani uzuri ni sura tu?
Ukasema Hamisa.
Uzuri si vitu vingi. Anaweza kuwa fundi jikoni, chumbani na sehemu zote.
Sura anabeba pia. Hamna bwana, nini bwana wewe kupika.
Uzuri ni kile ambacho kinaonekana, achilia mbali mambo ya ndani.
Mambo ya kupika pika nini bwana?
Hayo ya ndani sasa ndo anabeba package nyingine ya wife
Utajua mwenyewe huko.
Okay, basi poa, ile swali tuligeuze kwako, upande wako.
material.
Hamisa Mobetto ndugu yangu vipi bwana?
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments hapo, unafikiri alichokiongea bwana Gaston kuhusiana na Hamisa kuja kuichukua nafasi ya Zari kina make sense kwako ama unaonaje?
Mimi na Hamisa.
Lakini pia Gaston kuwashambulia mashabiki wa Zari, mnajisikiaje timu Zari? Nyinyi mmekaa kimya ama mna plan kufanya nini kwa bwana Gaston? Nitaenjoy sana kusoma comment zenu hapo chini. Msisahau kutuambia mna comment kutoka wapi, au sio? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah.
Hii hapa ilikuwa ni recap.